Nitafanya vitu vyangu vyote, lakini Vanessa ni mtu ambaye namuheshimu kwa sababu alikuwa na deserve kufanya hivyo. Kuwepo sisi kwetu pamoja, kuna vitu vingi sana vilienda. Unajua, mimi naongelea upande wangu kwa sababu kwa upande wake yeye siwezi nikamuongelea yeye alikuwa ananichukulia mimi vipi. But for me naweza nikasema hata sasa hivi ni mahusiano ambayo yalinitengeneza kwenye vitu vingi kuliko mahusiano yoyote ambayo nimeshakuwa nayo before. Na mahusiano yangu marefu kuliko mahusiano yoyote ambayo nimeshakuwa nayo before. Na mahusiano ambayo niliumia sana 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 na nilipambana sana kutoyapoteza. Kwa sababu hadi nimeamua kuchukua maamuzi mengine ilifikia hatua kwamba tena haiwezekani, lakini iliniuma sana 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 sana. Na mtu yoyote, naongea leo hii, mtu yoyote ambaye atapata nafasi ya kuwa na Vanessa Mdee kwenye mahusiano atakuwa ni mwanaume ambaye ana bahati kubwa sana. Na kama Mwenyezi Mungu atakuwa amewapangia labda wafike mbali, mwanangu utakuwa una bahati sana. She is a very very beautiful girl, smart na yuko sawa, lakini sisi tunapanga binadamu, Mwenyezi Mungu ndiye anapanga yake.
Kweli.
So kwa Jux na Vanessa haikutokea, lakini kwa mtu mwingine yote itakuja kutokea. Vanessa, she's the baddest.
Ni swala la mahusiano yako wewe na Vanessa.
Yeah.
Yalidumu muda gani?
Miaka 6 nadhani. Yeah. Let me count. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yeah. 6 years.
6 years. Na mahusiano yako wewe na Vanessa yamekujenga vipi kwenye mziki wako, biashara na fashion?
Bwana, amenijenga sana kiukweli, sana sana sana, sio kidogo. Kwa sababu naweza nikasema siku zote mwanamke au mwanaume ukiwa naye kwenye mahusiano anaweza akakushusha, akakupandisha, akakuharibu, akakujenga. Naweza nikasema hivyo vitu vyote kwa Vanessa vimetokea kwangu. Kanitoa sehemu fulani kunipeleka sehemu nyingine, kanifundisha kitu fulani kunipeleka sehemu nyingine, mimi pia nimefanya same kwake. Kwa hiyo nilikuwa na mahusiano ya nyuma pia yalikuwa yako sawa, lakini ilikuwa tofauti sana kwa sababu Vanessa ni msichana anajiamini sana kwenye kila kitu. Ile ilinifundisha kuwa muoga wa kufanya maamuzi wa mfumo dume ule kama wa kiume. Unajua ule sometimes kuna maamuzi kama mwanaume ukiyafanya unaweza kuwa unafanya labda unaona hii ni haki kufanya hivi kwa sababu una ile kwamba yani mimi mwanaume bwana, wewe ndio unatakiwa ufanye hivi. Unaniambia hivyo wewe unanijibuje? Unajua mimi mwanaume wewe. Kuna ile ambayo ipo. Sasa Vanessa alinifundisha sio kwa kuniforce, anavyo act yeye. Ilinitengenezea mimi kujua kama anatakiwa mwanamke atreatiwe sometimes, inabidi apate nafasi. Na ukimpa mwanamke nafasi kwenye maisha yako aongee, trust me bro, unapata vitu vingi zaidi kwa sababu anakuwa huru na wewe.